Kama nilivyosema, tuna hatua tuliofikia hapa, tushafanya uchimbaji wa kisima na tumepata production well. Kutoka kwenye model yetu hapa inaonekana hii ndio production well, ambapo kinachotoka hapa sasa ni mvuke. Kwa sababu nimekwambia ilipokuwa chini alikuwa ni maji, lakini hapo katika temperature kubwa sana kuanzia centigrade 150 na zaidi. Kwa the moment una release kwenye atmosphere unakuwa mvuke. Kwa hiyo hichi kisima chetu hapa ni cha mvuke. Unatoka mvuke ukiwa katika temperature kubwa na pressure. Hii hapa ni steam turbine. Mvuke ukitoka moja kwa moja kwenye kisima tuna direct kwenye steam turbine kwa kutumia hizi pipes. Na unakuwa ni wa moto, ndio maana hizi pipes unavyoziona hazitakiwi hata kuguswa. Mvuke ule unasukuma turbine, turbine inakuja inasukuma generator yetu hapa. Generator ikishasukuma ikizungushwa, ina maana inakuja kutengeneza umeme. Ndio maana kwenye model yetu hapa kuna voltmeter. Utaona voltage ambazo zimezalishwa. Tukishapata umeme kutoka kwenye generator yetu hapa, tunaupeleka kwenye transformer kwa ajili ya ku step up ili kufanyaje? Ku transmit. Kwa hiyo unatoka kwenye transformer, kwa mfano hapa hii generator yetu inatupa kilovolt 11. Tunazi step up mpaka kufikia kilovolt 132, then tunaingiza kwenye grid. Tunausafirisha, then kutoka huku tunaanza tena kuupoza kwa transformer kwa hatua ya kwanza kwa watumiaji wakubwa, tunaupoza kwa hatua ya pili mpaka kufikia matumizi ya kawaida ya nyumbani. Sasa kwenye hii nyumba unaiona hapo humo ndani kuna taa kama nilivyokueleza. Kwa umeme wetu ukifika tutaona taa imefanyaje? Imewaka. Lakini kumbuka nilikwambia mvuke baada ya kuzungusha generator yetu unakuja pia kufanyaje? Kupozwa ili tupate maji ya moto kwa ajili ya matumizi mengine. Matumizi mengine ni ukaushaji wa bidhaa kama zinavyoonekana hapa, na mtambo wa kukausha hizi nafaka ni huu hapa. Kwa naomba demonstrate, utanisomea voltage zinazosoma hapo, lakini utaniambia vile vile kama taa inawaka. Inasoma ngapi sasa hivi? 0. Haya, rudi nyuma kidogo, mvuke unapotoka. Ngapi? Inasoma ngapi hapo? 10. Taa yetu pale inawaka. Pale nyumbani umeme umefika? Ehe, kwa mfumo wetu ndo kama nilivyokueleza. Turbine, mvuke umetoka, umesukuma turbine, turbine imezungusha generator, voltage inasoma. Ukiangalia vizuri hapa unaona taa yetu imefika, umeme unawaka nyumbani. Wakati huo mvuke nikwambia unapozwa, unakuja kuleta hapa maji ya moto kwa ajili ya matumizi ya moja kwa moja. Kwa ukija kugusa kidogo hapa utakuja kukuta maji yanakuja hapa sasa hivi ni ya moto. Kwa sababu ni byproduct iliyotoka pale. Kutoka kwenye uzalishaji wa umeme, kumbuka nilisema kinachoingia hapa ni mvuke. Kwa mvuke ukishaingia hapa, ukishafanya kazi yake ya kusukuma turbine, sisi tuna utrap tena, tunauleta kwenye mfumo wa pili huu. Hii inaitwa cooling tower. Cooling tower kazi yake ni kupoza ule mvuke urudi kwa maji, lakini inakuwa maji ya moto sasa, kwa sababu kutoka mvuke kuja maji, lakini maji ya moto. Yale maji ya moto yakishashuka hapa, yamepozwa kutoka mvuke, tunayatrap tena na hii pipe tunayaleta kwenye huu mfumo mwingine unaoitwa heat exchanger. Sasa kumbuka maji tuliyoyachimba chini hatujafanyia treatment yoyote, tumechukua kama yalivyo. Kwa hatuwezi kuyaleta moja kwa moja, hatuwezi kuyaleta moja kwa moja kwenye matumizi ya watu au viumbe hai huko. Kwa badala yake sisi tunachukua lile joto. Kwa hii heat exchanger kazi yake ni kutoa joto kutoka kwenye maji yaliyochimbwa kuleta kwenye maji mazuri ya kawaida. Kwa maji unayoona hapa ni maji ambayo yako treated mazuri. Kwa sasa joto linahama kutoka kwenye maji yaliyochimbwa kuja hapa. Likishahamishwa maji yakishapashwa joto yanachukuliwa na hii pipe yanaletwa kwenye huu mtambo wetu sasa wa kukaushia mazao. Yanakuja yanapasha joto huu mtambo. Mtambo ukipasha joto, bidhaa zako kama ni mahindi, kama ni maharage, kama ni dagaa zitapokuwa zimewekwa kwenye mtambo, ina maana zinapashwa joto huku zikiwa zinazungushwa. Kinachotokea hapa, umeona hii inazunguka, ina maana yale mazao yako ulikuwa umeweka yanakuwa yanapandishwa, yanamwagika. Ni kama mtu ameanika afu anakuwa anatawanya. Kwa wakati huo anatawanywa na joto linapigwa na yale maji yanakauka. Yale maji yakishamaliza mzunguko wake wa kugawa joto, ina maana yanapoa. Ndio haya yanarudi na pipe ya pili yanakuja kupashwa tena humu. Kwa mzunguko unaendelea. Kwa ina maana huku kunakuwa na constant supply ya joto, mazao yanakauka, wakati huo umeme unaendelea kuwaka. Umeme unaitwa ni geothermal power. Geothermal ni joto ardhi, ni joto ambalo linapatikana chini ya ardhi na chanzo chake ni katikati kabisa kwenye kiini cha dunia. Sasa kama nchi ukitembea maeneo mbalimbali, hasa maeneo yaliyopitiwa na bonde la ufa ama maeneo yenye asili ya kivolkano, kuna kuwaga na chemichemi za maji, lakini ile maji ukigusa unakuta ya moto. Sasa mara nyingi kama maji yanatoka juu moto, ina maana chini kuna mahali yamepashwa joto. Ndo nishati yenyewe ya geothermal. Kwa sisi tunachokifanya, tuna identify ya maeneo yenye asili ya maji moto, tunafanya tafiti za kisayansi ili kujua sasa ni kwa kiwango gani yapo chini, yapo kwa umbali gani na kwa wingi kiasi gani. Tukishajiridhisha yapo kwa wingi ambao unatosha, utafaa kuchimba kiuchumi, ndio tunaingia hatua ya uchimbaji. Kwa mpaka hapa tunapofikia hapa, ina maana tumeshapita hizo hatua zote, tumechimba, tumepata hichi kisima. Kwa kifupi, hiyo ndo geothermal kama nilivyosema, joto ardhi.